Lakini chanzo cha Jumaa kufikia hivyo hakueleza kuwa jamani, mimi nina hili na hili na hili. Lakini sasa kwa sisi binadamu tunavyoelewa, tunajua chanzo tunavyohisi sisi kama sisi, mapenzi. Alikuwa na mtu wake, na kweli yule mtu wake wakapanga mipango yao mpaka wamefikia kumaliza, lakini kuliingia kidudu mtu kati kama akavuruga fulani. Kwa hiyo nahisi hicho ndio chanzo kikubwa. Na mimi mpaka mara ya mwisho aondoka niaga, mimi ndapumzika, sendi lala, ila ndapumzika.
Jana majira ya saa 1 Jumaa alikuja kwangu nyumbani saa 1 asubuhi. Baada ya kuja kwangu nyumbani alifuata kachori. Nilikaa naye, alifungua TV, akaa na mziki wake kauomba. Huo mziki kaomba karibia mara 60, yani wimbo huo huo. Ndio mziki kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka ni msanii aliimba DX, nikurudiana na mpenzi wangu bora kufa. Ilipofika majira ya saa 4 Jumaa akaanza kugombana na mwanangu. Mwanangu ataka kuangalia Athumani, yeye ataka kurudishiwa tena ule mziki. Akaambia kama kusikia ushafanyaje, ushausikia. Ikabidi sasa Jumaa aondoke, ashikwe na hasira akaondoka, akaambia nipeni kachori zangu nifanyaje, niondoke. Kitendo cha kuja zake nyumbani hatujamaliza dakika 10. Mimi kama mwenyekiti najafuatwa na majirani wa karibu hilo eneo. Kafuatwa mwenyekiti, twende huko. Kuna nini? Akanichukua mbio mbio. Papa anambia mwenyekiti, fungua mlango. Ndugu yetu Jumaa akajinyonga. Mimi mwenyewe hapo nimeingia mchecheto kwa sababu Jumaa kaondoka mida hii hii. Kwa hiyo tukafungua mlango, yule mtu tukamkuta aning'inia ndani.
Polisi inaendelea na uchunguzi wa tukio la kujinyonga lililotokea wilayani Pangani mkoa wa Tanga. Tukio hili lilitokea tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023 majira ya saa 11 za jioni huko katika kitongoji kiitwacho Mji Mkuu, kijiji cha Kipumbwi, kata ya Kipumbwi, wilayani Pangani mkoani Tanga. Na kwamba mtu aitwaye Jumaa Hamisi miaka 35 ni Mpemba mvuvi alijinyonga kwenye chumba cha mdogo wake aitwaye Rajabu Ali. Marehemu alitumia mbinu ya kujining'iniza kwenye mlingoti uliopita juu ya chumba kwa kutumia chandarua. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia na kujua chanzo cha tukio hili, kwa nini mtuhumiwa aliamua kujiondoa uhai wake. Marehemu alikuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya aina ya heroini na pombe kali. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi.